Ayoma TV tupo na Mwalimu Tigana atupe tathmini yake baada ya mechi ya Simba dhidi ya KMC kutamatika. KMC walitengeneza nafasi lakini wameshindwa kuzitumia pia. Simba wametengeneza nafasi lakini wamezitumia. Ingizo la Peter Banda limeonekana kuleta mabadiliko kwenye kikosi cha Simba. Tumsikilize Mwalimu Tigana lipi la kutuambia. Mwalimu, kwanza tupe tathmini yako baada ya mchezo kutamatika Simba dhidi ya KMC.
Ya, awali yote mchezo ulikuwa mzuri sana wenye ushindani pande zote mbili. KMC walijiandaa vizuri kuweza kucheza, lakini inaonyesha maarifa yao yalikomea kipindi cha kwanza, kwa maana dakika 45 za kwanza zilikuwa za game ya kwao. Simba Sports unaweza ukawatathmini kwamba wamepata wachezaji wenye usikivu kwa sababu evaluation ya mwalimu kwenye half kwenye vyumba vya kuvalia ndio vilivyofanya warejee na kuwa watu tofauti sana. Speed ya timu ilibadilika, interchanging of position kwa maana ile basic movement direction wanazokimbia ziliwachanganya sana walinzi wa upande wa KMC wakashindwa maki nani. Ndio maana katika game ngumu kama hii unakuta goli kama la Kibu Dennis anaenda kuokota mpira yuko peke yake kwenye eneo isiyozidi mita 2. Kwa definitely unaweza kusema Simba walikuwa wako bora sana. Yes, na kitu ambacho naweza kusema kwa upande wa KMC tunasema lack of concentration. Kuna muda umanani ndani ya uwanja unapopungua, basi unazalisha makosa mengi, na athari ya makosa unaweza kushindwa kudhibiti na kushindwa kung'amua kwamba nani ananitesa kwenye game. Kwa mfano mwangalie mtu kama Sako, alikuwa ni mtu threat kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini huoni kama mwalimu na timu ya KMC inaweka mazingira magumu ya kumfanya asichezeshe timu. Kwa hiyo hapa ndo nasema kwamba kugafirika kuanzia kwa benchi la ufundi, kutokutambua kwenye match observation, umeona nini wachezaji wako waongezee kitu gani, ndio vimewagharimu KMC kuweza kupata ushindi.
Sub ya Peter Banda mwanzoni, mipira ilikuwa inaonekana kama inachelewa kufika langoni mwa KMC, lakini sub ya Peter Banda tumeona mabadiliko yake.
Baada ya kuingia na
Uchezaji wa Peter Banda unaweza kuzungumzaje na jinsi ambavyo mwalimu amemtumia leo?
yes, labda ni unapochagua kikosi chako cha kwanza kucheza katika mchezo lazima uwe na wachezaji ambao wanaweza kupa kila kitu. Yupo ambao anaweza kupa application ya nguvu nyingi katika kucheza kwake, yupo ambao anaweza kucheza kwenye individuality kubwa kama ambavyo Banda anaweza. Kwa hiyo unapokosa huduma kama game imekuwa intact, inahitaji mtu wa kulainisha game. Kuna aina ya wachezaji ambao wanakuwa suitable kwenye kitu kama hicho. Mfano wake ndio Banda. Banda alikuwa yuko flexible, amekwenda ku accelerate, kuongeza speed ya timu. Kwa hiyo uwezo binafsi wa Banda umekwenda kurahisishia timu kupata matokeo.
Mwalimu, kwa mchezo wa leo tunaweza tukasema kati ya KMC na Simba, kwa sababu KMC walianza vizuri lakini wakapoteana.
Naam.
Ni quality ya wachezaji wa Simba au KMC wao ndio walianza kupotea?
Hapana, sio quality ya wachezaji wa Simba. Quality inawezekana ikawa ina tofauti, lakini si tofauti kubwa kwenda kupelekea kwenye matokeo ya bao 3-1. Lack of concentration imeigusa kwenye nafasi, lakini niseme pia kwamba experience na ujenzi wa kisaikolojia. Lakini mwisho wa siku timu inayopoteza kwenye hafu ya pili kwa idadi kubwa ya goli kama ile, ni lazima utakubaliana na stamina yao. Stamina yao haikujitosheleza kuwa kwenye mbinu nzuri za kiufundi, si ndivyo? Mbinu za kiufundi, endurance na stamina kiujumla ndio vinaopelekea matokeo kama hayo.
Shukran sana.
Ameshinda.